Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Komandi za kijeshi za ngazi ya juu nchini Iran bado zinaendelea kujinoa na kujiweka tayari kuzima vitisho vya aina yoyote vinavyoweza kutokea. Hata hivyo, ujasusi nchini Iran ulisema kwamba katika kipindi hiki kuna muonekano wa kutokea kwa vita kati ya Israel na Iran kwa mara nyingine tena. Ujasusi umeeleza kwamba katika kipindi hiki kuna uwezekano Israel ikafanya shambulizi dhidi ya Iran na hivyo vikosi vya Iran vinajiweka tayari kwa ajili ya mapambano wakati wowote. Kamandi ya jeshi ya ngazi ya juu ya Iran imesisitiza utayarifu kamili wa kijeshi wa nchi hiyo katika hali ya kupambana kwa vitendo vyovyote vya uchokozi vinavyoweza kufanywa na maadui dhidi ya ardhi ya Iran. Kamandi ya makao makuu ya jeshi la Khatamul Anbiya imeeleza kuwa vikosi vya ulinzi vya Iran viko tayari kikamilifu na vinafuatilia kwa karibu kila harakati ya maadui. Kamandi hiyo imesema kama adui atafanya kosa lolote na kujaribu kushambulia tena ardhi takatifu ya nchi yao, watakabiliwa na jibu kali zaidi. Jeshi la Iran limeeleza kwamba majeshi yote yapo katika hali ya utimilifu, huku jeshi la wanamaji la Iran likipanga kuanza upya awamu ya operesheni ya maneva ya kombora lake la Ektedar kesho Alhamisi. Msemaji wa jeshi la wanamaji la Iran, Admir Abbas Hassan, amesema maneva ya siku mbili ya makombora yatafanyika katika bahari ya Oman na kaskazini mwa bahari ya Hindi, yakihusisha vyombo vya juu na vya chini vya ardhi, vitengo vya anga, maeneo ya kombora kutoka pwani hadi bahari, majukwaa ya makombora ya baharini na vitengo vya vita vya elektroniki. Kwa ufupi, Iran inajiandaa kwa hali zote na mpango ni kuhakikisha ipo tayari kwa ajili ya mapambano wakati wowote na ipo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya serikali ya Israel pamoja na Marekani. Imeelezwa kwamba Iran ina kombora ambalo lina uwezo wa kufikia Marekani hadi sasa, lakini pia kombora ambalo lina uwezo wa kuyafikia mataifa ya Ulaya Magharibi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi ya ulimwengu.